E bwana, leo kwenye interview tuko na Mkojani, mzee wa hapana, nadhani wengi mnamfahamu na tutapiga naye story mbili tatu. Bwana Mkojani, nadhani unafuatilia mpira, lakini pia umesikia swala la MIQUESSON kuondoka ndani ya Simba. Alafu kitu kingine nimekisikia Mkojani, ulikuwa sana na ukaribu na MIQUESSON. MIQUESSON alikuwa ni nani kwako?
Hey,
Sasa Mkojani, mimi nimefanya nini? Nimeuliza tu, MIQUESSON alikuwa ni nani kwako?
hivyo viti hapo nimeviandaa kwa ajili ya wageni waalikwa.
Oh, basi kumbe hutaki nikae kwenye viti, basi naomba nikae kidogo tu tuzungumze Mkojani, kwa sababu nina mengi sana kuzungumza na wewe.
Hapana.
Ulikuwa sana na ukaribu na MIQUESSON. MIQUESSON alikuwa ni nani kwako?
Mtoto sina nguvu. Ankali watoto
Mimi nasikia alikuwa mtoto wa mtaani tu, alafu nasikia alikuwa na tabia tabia fulani hivi ambayo hadi wewe ilifikia kipindi fulani ukakasirishwa na yeye ankali wako.
Watoto wa panyarodi bwana wale.
We.
Ah,
Alafu nimekuwa nakupigia simu, kwa nini hupatikani?
bwana simu nimekaa bwana ndugu yangu bwana ankali.
Ah, Mkojani wewe kweli wewe. Ah, sawa. Kwa hiyo vipi sasa kuhusu swala la yeye kwenda kule Al Ahly?
Hey, kitoto kimenoga kile.
Pia Mkojani, kuna watu wengine watu hawaelewi kwamba mimi ni nani kwako. Unajua watu wanachukulia poa, ujue Mkojani, hebu waambie na mimi ni nani kwako.
Jetili.